Tulirape mwanamke moja, wanaume nane.
We, mkistaajabu ya Burale na Rozinah, hey, utashangaa ya Jim Nduruchi na Pastor Ng'ang'a. My dear friends, kaa vizuri, nisikize. Ukiendelea kunisikiza, ni subscribe hapo na uniwekee like yako hapo. Hapa things are not going good, ni kubaya. Na mimi kama mbea nikaamua tu, unaweza pata kuwa ulikuwa mahali na hii mambo ikakupita. Mimi lazima nikuletee hapa hapa ili wewe kama my best friend uweze kusikia ni nini kinaendelea. We, ni jana niliweza kuwaelezea about the story of Burale and Rozinah. Nikawaelezea vizuri, hawa ni wanandoa waliweza kuoana for a very short period of time, wakaachana after a very long silent of 13 years, ndio mambo inachemka. Ndio tunaweza kujua kuwa Burale naye ako katika lile kundi lingine LGBTQ joined. Anyway, hayo niliwaeleza jana, nikawaeleza vizuri, na kama hukuweza kuona hiyo video, ukimalizia hii ukimbie pale uweze kuona. But before hata nianze kuwaambia the story of Jimmy Nduruchi, kuna hii ya Pastor Ng'ang'a. We, sijui siku hizi are these the church leaders au ndio mapasta sasa tuko na wao? Maana hawa wote hata Burale mnajua ni mtu alikuwa anapenda sana kuadvise watu na alikuwa kama pastor na alikuwa tu na hizi advice, anakuadvise hadi unaona yes, this person has a sense, lakini si na Pastor Ng'ang'a ni pastor, si mnamjua? I think huyo kila mtu anamjua. Hey, wa hata kama ni past, yes ni past, hata kama ni past, unasimama tu mbele ya watu, hauna aibu, unaambia watu kuwa you are a rapist. Imagine, hata kama Yesu unaanza kuclaim that that's my past, how can you dare? Unasimama mbele ya watu, mbele ya kanisa, unaanza kuelezea watu the way mlirape mwanamke mkiwa wanaume nane. Surely. Ama mimi ndio naona like these things are not adding up. Are these the kind of pastors we are having in the churches, kwa makanisa? Maana we are supposed to know that pastor ni mtu anayestahili kuwa mwelekeo, like yeye ndio anastahili kuwa a good example to the Christians. Yeah. Lakini sasa mapasta wa siku hizi, my good Lord, where are we heading to? Ama ni mimi tu ndo nashangaa, wengine mnaona ni obvious. Hebu niandikie hapo comment section, how are you seeing this? Wewe unaona aje? How are you seeing this? Maana huyu ni pastor na si eti alienda kuongea mahali watu wakasikia hiyo maneno wakaleta wakasema. Yeye mwenyewe ndiye aliongea kutoka kwa mdomo yake na akaeleza watu kuwa mimi nilikuwa rapist and we raped one woman, eight men. Surely, hata kama ni past, kuna past zingine haustahili kuongea kwa watu. Yeah, kuna past zingine si za kuongea kwa watu. We jua tu we peke yako that I had my past, my past was worse, it was like this, na unyamazie tu. Anyway, there is this other one called Jimmy Nduruchi. Huyu naye ni pastor, bishop. Hey. Wa Rise Up Mission Ministry Church Kitale. Huyu naye ameshtua watu personally, hata nimeshangaa what's going on. A pastor, a bishop. Kumbe naye ni wa kundi lile lingine. Kumbe naye ni wa kugeuza wanaume. Wa my good Lord. Na Kwambia dunia imeisha, ni imebakia tu tusikie pa, sijui watu watakimbilia wapi. A pastor in the church anataka kunyandua mshirika kijana ambaye bibi yake ako hospitali, bibi yake ako in labor pain, anataka kujifungua, yeye hata asikii hilo. It's a recording. Hapa mbele nitawaekea hiyo recording muweze kusikia the conversation in the phone ya huyo Jimmy na huyo mshirika, huyo kijana. Alikuwa anamuelezea kuwa mimi nimeenda nimefika hospitali, bibi yangu alikuwa na forced labor pain from 2 days amekaa hospitali anamueleza, lakini yeye haimuingii. Maana akili zake ziko kuwa ningepata haka ka kijana nikafanyie vile nataka ningesikia vizuri. Imagine anakazania tu kumwambia ni dakika 5 tu, dakika 5 mtu ako na shida, we ni pastor. Badala we ndio hata unastahili kuchip in umsaidie kwanza, uone vile hata utamsaidia, hata umtulize akili, umwambie don't worry, things will be okay. Wewe unaendelea kumwambia about how you are feeling that ungempata huko nyuma. Oh my God, dunia inaisha. My good people, the world, mahali dunia iko saa hii unashangaa. And that's why mambo imeendelea kuwa worse. Ukipita pita unaona mambo imeendelea kukaa worse. Unasikia tu mtu anakuambia me I'm doing forex. Wewe ukikaa chini ukiangalia hiyo forex hata uoni inaenda aje. Na kuna mtu anakuambia kazi yako ni gani? Forex. Watu wamegeuza mambo yenye ni ya ajabu kuyaita forex. Huko ndio wameamua kujificha, they are doing forex, yetu wanaendelea kuumia, yetu wanaendelea kujiuza, maana hey, wanaume anyway, hatujui kama wanaume wamebaki, but kama ndio hawa kwisha sisi, sijui kama tutapata wanaume. Wanaume siku hizi they don't want to struggle. Ile struggle waliambiwa they must sweat, siku hizi wana sweat kwingine. Jesus, hawataki kwenda kufanya kazi. Napata mtu ako kwa nyumba haendi kazi, ajitumi hata uoni chenye anafanya, halafu ukimuuliza anakuambia ni forex. Lakini mtu anaitwa one night anaenda anarudi na pesa. Maana hapo ndio wanaume wameamulia kuwa ukishajipeana hivyo wanapewa pesa. Pesa ni mzuri, pesa mingi, si pesa kidogo, lakini you have even ruined your life, you yourself, we mwenyewe. Ndio maana hapa nje unaona tu wanaume wanatembea, kumbe ni pampers wamevaa. Wanaume wanateseka huku nje in the name of forex. Yes, but anyway, my good people, mapasta wa siku hizi hatujui hata tuwaambie nini. This is the pastor Jim Nduruchi, ni bishop huko Kitale, forcing mshirika, anamwambia kabisa ni hiyo ni 5 minutes thing. Mnaweza sikia, you can listen the conversation the way it was.
Sio kutaka nyumba, nataka tuende hapo tujifiche hapo tufanye mchambo yetu dakika 5.
Eh.
Sasa, uko wapi saa?
Eh. Ati?
Uko wapi saa hii?
Niko tao.
Sasa ulisema huyo jamaa anakuanga na properties around Kitale
Jamaa mgani?
ile unafanyia. Kuna zile ziko empty. Kwa hiyo boma yake kuna watu.
Unataka nyumba ama nini?
Sio kutaka nyumba, nataka tuende hapo tujifiche hapo tufanye mchambo yetu dakika 5.
Eh. Unasema vitu kama lodgings ama ni nini?
Nasema huko kunaweza kuwa more secure kushinda lodgings. Kama ana property na hakuna mtu huko.
Hizo mob ni store za mahindi nini nini.
Hmm?
Hizo mob ni store za mahindi.
Ni store za mahindi.
Eh, na kuweka hizo storage. Nikwambia huyu ni mkulima.
Oh, yeye ni farmer.
Mm.
Oh.
Hata nimekuwa natokea niko town juu natokea hospitali, mama alikuwa na post labor.
Ah,
Na sasa ndio nimerudi, nataka kurudi nyumbani. Nasikia hata niko kwa gari.
Post labor ya ni mtoto ametoka.
Ajetoka, tumeenda, nilienda jana saa 4 na ajerudi, yani mpaka saa hii hakutoka. Sasa tukapimwa, akapimwa akasema bado kama 2 weeks.
Oh.
Mm.
Wow, man.
Sasa sijui kama leo sioni. Juu niko solo na madhe hapa, nataka nifike kwa nyumba kwanza.
Sasa nini kama ni kufanya kitu hiyo ni wapi huko?
Siwezi jua hata.
Ah, si wewe unajua mahali nini hizo ziko, hiyo mahali property yake iko kama kwa store ama kitu kai.
Ai, Jim, store bana.
Yeah, wewe unataka no,
Dignity wa hey, yo unaniloa aje? Ni kama ni surely kai.
wewe bwana, angata si ah,
Ay, unaona hata sasa wewe ndio unaona last time nikikwambia, so unaona surely unanichukulia aje a store surely.
Raf, Raf, listen,
I'm more than that bana.
listen.
Mm.
It's not about decency, it's about security.
Yes, hata kama ya security and decency.
Yeah. Na sio kukuloa man, wewe na uelewangi
Ah, hapana ni hivyo how surely Jim.
unajua, unajua, nisikie uone.
Mm.
Nimekwambia kuna jamaa alitoka US na anakaa hapa, anakaa na mimi.
Mm. Mm. Mm.
Hata kuenda aongei maneno ya kuenda, ni kama amefurahia sana kukua hapa.
Mm.
So tukisema mambo na nini na hiyo timing ndio shida, kwa sababu sasa na kuchukua manyumba na hizo vitu zote, unajua logistics ndio hiyo time pengine haiwezi kuwa.
Mm. Mm.
Ndio mimi nilisema ikiwa tunaweza kuhide somewhere, ni kitu ya dakika 5 tu kuonja tu, si ati itakuwa ni na unanielea ati kwa sababu ya kukosa madharau ama kitu.
Mm. Eh, ah, we sasa hata ndio nimeona kweli, yani nikasikia yani nimeboeka kabisa.
Ah, kuna kwa sababu unajua tu tunaweza kuta no tunaweza
Ah, surely. As two of all the places surely. And there are a lot of nini hivi nini zinaitwaje hotels nini mbali mbali. No, you have your means so surely.
Labda,
Have you been into a store ya mahindi hizo vumbi na hizi weevils? Eh, yani ndio nimeona surely ujali kweli Jim.
Hapana. Hmm?
Ah, ujali kabisa.
Najali, unajua nini? Ni timing ndio mazee, time ndio shida.
Mhm.
Yes, na hivyo ndiye aliweza kumwambia, na hivyo ndiye alikuwa anataka huyo kijana by force. But anyway, my good people, let's continue praying to each other, maana dunia mahali imefika hata hatuielewi sisi wenyewe. Be here with me. If you have not subscribed, weka subscription yako hapo. Like this video and if you have anything you want to talk, andika hapo comment section na mjue nawapenda sana.